Kiwango cha uhalifu kimeshuka kwa asilimia 25 mwaka jana 2020, hali ambayo huenda ilisababishwa na vikwazo vilivyowekwa ili kukabiliana na janga la korona. Hii ni kulingana na utafiti wa sekta mbalimbali za uchumi uliofanywa na idara ya takwimu nchini KNBS. Idara hiyo imepata kuwa kati ya watu 10 wanaoshtakiwa katika vituo vya polisi nchini, wanane wao ni wanaume. Calvin Kodalo na habari hiyo.
Jumla ya kesi 69,645 ziliripotiwa katika vituo vya polisi nchini mwaka jana. Idadi hii ilishuka kwa asilimia 25 kutoka kesi 93,411 zilizoripotiwa mwaka wa 2019. Idara ya takwimu nchini KNBS katika ripoti yake ya utafiti wa kiuchumi mwaka wa 2021 imesema kwamba huenda kesi za uhalifu zilishuka kwa sababu ya hali iliyoletwa na janga la korona. Vikwazo vya kudhibiti msambao wa virusi hivyo kama vile marufuku ya matembezi na kafyu zimetolewa kama sababu za upungufu wa uhalifu, lakini pia sababu za watu kukosa kuripoti kesi. Kulingana na ripoti hiyo, visa vya wizi vilivyoripotiwa vilipungua kwa asilimia 16, visa vya uvunjaji wa mali ya watu vilipungua kwa asilimia 28, huku kesi za watu kuripoti wenzao zikipungua kwa asilimia 29. Kesi hizi za watu kuwaripoti wenzao zilijumuisha asilimia 27 ya kesi zilizoripotiwa katika mwaka huo wa 2020. Hata ingawa kiwango cha kesi zote kwa jumla kilipungua, visa vya mauaji vilipanda kwa asilimia 4.7 kutoka kesi 2971 mnamo mwaka 2019 hadi kesi 3111 mwaka jana. Kesi za uhalifu dhidi ya maadili ya kijamii nazo pia zilipanda kwa asilimia 13.7 kutoka kesi 8051 mwaka 2019 hadi kesi 9153 mwaka jana. Baadhi ya kesi dhidi ya maadili ya kijamii ni kama kosa la ukahaba, kosa la ponografia na kosa la kufanya ndoa ya pili bila kuvunja ndoa ya kwanza. Ripoti hiyo pia imepata kuwa jumla ya watu 65,083 waliripotiwa kwa makosa ya kihalifu mwaka jana. Kati ya idadi hii watu 54,035 walikuwa wanaume huku watu 11,048 wakiwa wanawake. Kutokana na takwimu hizi, asilimia 83 ya watu wote walioripotiwa kwa vituo mbalimbali kwa sababu za uhalifu walikuwa wanaume. Hata idadi za kesi hizo zikipungua, Wakenya bado wameendelea kulalamikia utepetevu katika mahakama za hapa nchini. Kuhusu hali hii, Jaji Mkuu Martha Koome ametangaza kuwa hakuna kesi zitakazochukua zaidi ya miaka 3 kabla ya hukumu kutolewa. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.